Watu wa Mpanda na vitongoji vyake, mko tayari? Kanisa la Nuru ya Uzima Assemblies of God chini ya mtumishi wa Mungu Bishop Arnold Mwanisenga wanakukaribisha kwenye mkutano mkubwa wa Injili utakaofanyika Shanwe Tawa Ima, karibu na chuo cha VETA Mpanda Katavi, kuanzia tarehe 24 mwezi huu wa sita mpaka tarehe 30 mwezi huu wa sita. Muda ni saa 9 kamili mpaka saa 12 jioni. Mhubiri wa kimataifa kutoka Dar es Salaam, mtumishi wa Mungu Yohana Mwanisenga atahubiri na kuombea wagonjwa na wenye shida mbalimbali watafunguliwa.
Wanaokuchimbia kaburi wazikwe wao, wanaokutengenezea jeneza wabebwe wao. Asili yako ni ya kumiliki, asili yako ni ya kubarikiwa. Kataa laana, kataa mikosi, kataa laana, kataa mikosi. Asili yako sio mikosi, asili yako sio magonjwa, asili yako sio kuachika kwenye ndoa. Asili yako ni kuinuka, asili yako ni kubarikiwa. Kwa jina la Yesu, yale maroho ya babu yako yanayokufuatilia, maroho ya mizimu ya bibi zako, ninayavunja kwa jina la Yesu, ninayavunja.
Prophet Daniel Mwanisenga kutoka Morogoro.
Hebu punga mikono miwili namna hii, sema haleluya. Sema tena haleluya. Kila unayetoka hapa ukawe mshindi.
Mhubiri wa kimataifa kutoka Dar es Salaam, mtumishi wa Mungu Yohana Mwanisenga atahubiri na kuombea wagonjwa na wenye shida mbalimbali watafunguliwa. Ni bure kabisa. Mkutano huo mkubwa utahudumiwa na waimbaji wa kimataifa kama vile Ayubu Mwanisenga,
Nuru ya matumaini imemulika tena.
Keni Maswaga,
Tulizo la moyo wangu ni wewe Bwana pekee.
Modest Konga
Samueli alitumwa na Mungu.
na kwaya mbalimbali zitakuwepo. Usipange kukosa. Mwambie huyo na yule, kwa Mungu yote yanawezekana. Watu wa dini zote mnakaribishwa.
Kamata pindo, cheza serebuka, lete mudundo. Yeye anasema kamata pindo, cheza serebuka, lete mudundo. Yeye anasema kamata pindo, cheza serebuka, lete mudundo.